Nukta nyingine ya jeneza, kama mtu kalala kisha akaota kuwa jeneza lipo sokoni, jeneza lipo sokoni, yani kaenda sokoni kakuta jeneza liko sokoni pale, he, hili jeneza tena vipi? Ukaanza kulishangaa kwa sababu si mahala pake na wala si kawaida kukuta jeneza lipo sokoni. Ukawa katika hilo, basi maana yake soko hilo lina wanafiki wengi sana. Soko hilo lina wanafiki wengi sana. Kwa hiyo pengine kazi zako, biashara zako unafanyia sokoni, halafu unakuja kuipata njozi hii, basi jua ya kwamba soko lako pale au katika biashara zako kuna wanafiki wengi sana wamezunguka biashara yako, na mwisho wa biashara yako inaweza kawa ni tatizo. Na hata kama ulikuwa ambition unapanga ya kwamba uende ukafanya biashara ya masokoni, basi tambua eneo biashara hiyo unayotaka kuifanya, maana yake unaambiwa si nzuri, kwa sababu huko unakokwenda kuna wanafiki wengi, na mwisho wa wanafiki ni ugomvi, ni kutukanana, kugombana. Sasa njozi nakutaka usifanye hivyo, bali badilisha tena mwelekeo. Hii ni kwa mtu mwenye kuzinduka katika njozi hiyo. Lakini pia nukta nyingine ya njozi, kama mtu kalala kisha akaota kuwa jeneza limebebwa kisha likapelekwa kwenye makaburi yaliyo maarufu, maanake kuna makaburi almadi tu makaburi, na kuna makaburi ambayo ni maarufu kabisa, yani pale hazikwi mtu hivi hivi wa kawaida. Kuna makaburi special kwa ajili ya watu wakubwa wakubwa, watu maarufu maarufu. Sasa wewe ukaona kwamba jeneza lile limebebwa kisha likapelekwa kwenye eneo la maziko ya makaburi, makaburi yenyewe ni ya watu maarufu, basi njozi hiyo inakujulisha huyo maiti ni mtu mwema tena mwenye kheri kubwa. Huyo maiti ni mtu mwema na ni mwenye kheri kubwa. Lakini pia hata wewe mwenyewe unajulishwa hapo ulipo biidhnillahi tabaraka wa taala ya kwamba kheri yako ni kubwa sana. Kama utiifu basi endelea kumtii Mwenyezi Mungu sana, zidisha uchamungu wako hapo ulipo. Upo katika hali ya level ya uchamungu, lakini zidisha uchamungu wako mpaka uje ukutane na Mola wako katika hali iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini nukta nyingine ya kuota jeneza, kama mtu kalala kisha akaota jeneza linatembea lenyewe juu juu hewani hewani. Subhanallah, mtu analala anaota jeneza linapita juu juu hewani hewani tu linatembea lenyewe peke yake peke yake. Basi njozi hiyo inakufahamisha na inakuzindua kwamba atakufa mtu maarufu au atakufa mtu mwenye cheo au atakufa kiongozi mkubwa kabisa au atakufa mwanachuoni mkubwa. Hiyo ndiyo maana yake ya njozi hiyo. Ama nukta nyingine ya njozi ya jeneza, nukta nyingine ya njozi ya jeneza tunasema kama mtu atalala kisha akaota kuwa yupo kwenye jeneza halafu jeneza hilo likawa